Ni Talent TV. Asante wewe ambaye umepata muda kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana, hebu tuangalie story ambazo zimetrendi leo kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi tunaanzia pale Jangwani na ni kuhusiana tu na kuelekea katika mchezo wao wa raundi ya tatu wa NBC Premier League ambao utakaotanisha Yanga dhidi ya Azam FC. Ni kwamba tunafahamu kwamba Yanga ameweza kushinda michezo yake miwili ukiwa ule wa Coastal Union, lakini pia mchezo ule wa Polisi Tanzania. Lakini pia Azam naye kidogo hajaharibu sana kwa sababu mchezo wa kwanza aliweza kushinda, lakini wa pili akaweza kusuluhu. Kwa hiyo mchezo ambao unakutanisha hawa mahasimu wawili basi itakuwa ni kazi kubwa sana. Tuachane na hilo, ni kwamba tu tunaambiwa Nabi baada ya kujua kwamba anaenda katika mchezo mmoja mgumu sana, sasa raundi hii unaambiwa ameamua kuchukua faili la Tepsie Evans na kuondoka nalo. Na ni kwamba tu taarifa zinasema kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kurudi kambini ama kurudi katika kujiandaa na mchezo wao ambao utachezwa Septemba 6, na mchezo huo utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo utakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia na watoto wa Jangwani pale ambapo mchezo utakaopigwa Septemba 6. Sasa baada ya kurudi tu kambini, kumbuka walikuwa na mapumziko ya siku mbili baada ya mchezo wao wa kule Arusha uliomalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Coastal Union. Sasa Nabi ameweza kuchukua faili la Tepsie Evans kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa ni tishio. Sasa wakati Nabi kocha wa Yanga akizungumza ama akizungumzia maandalizi ya mchezo wao huo unaofuata, amesema kwamba Azam licha ya kwamba bado hawajaanza kuonyesha makali yao, lakini anaamini kutokana na wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu basi watampa tabu sana ama watamsumbua sana. Miongoni mwa wachezaji ambao waliwataja na kina Tepsie Evans, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao wamewataja ni kina Junior Kipre, lakini pia na wengineo kadha wa kadha ambao wameweza kusajiliwa msimu huu. Sasa Nabi wakati anapiga story na gazeti la Mwanaspoti aliweza kusema kwamba maandalizi ni makubwa sana na tunaamini kwamba kikubwa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu unaokuja. Labda tu nikusomee ama nikusogezea habari hiyo wakati anafanya mahojiano na gazeti hilo. Anasema ingawa walifunga Azam katika mechi zote mbili za msimu uliopita, lakini anaamini msimu huu wanakwenda kukutana na timu tofauti. Nabi alifafanua akisema kwamba Azam msimu huu japo bado haijaanza kuwa na moto, lakini ukweli ina timu bora kwenye wachezaji wenye vipaji kama Tepsie Evans, Diho, lakini pia Kipre Junior na wengineo wengi. Hivyo ni lazima Yanga ijipange sawa sawa kabla ya mchezo ujao. Unaona? Kwa lazima ajipange bwana. Sawa, basi kufikia hapo mimi niseme tu sina la ziada. Ni miongoni mwa story ambazo leo zipo katika ya zilizo trendi ya Talent TV. Langu jina Liswale, kiniita Mshana utakuwa hujakosea. Ikiwa bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV, lakini pia hapa YouTube ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Niseme sina la ziada. Bye bye.